Leo tutajifunza somo letu linalosema baraka za kuambatana na mtumishi wa Mungu. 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 Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko sawa sawa. Baraka nyingi utakazozipata kwa mtumishi wa Mungu sio za maombezi. Baraka nyingi utakazozipata kwa mtumishi wa Mungu sio za maombezi, bali ni kwenye namna ya kuambatana na mtumishi wa Mungu. Baraka nyingi utakazozipata kwa mtumishi wa Mungu sio za kukuombea kila wakati, sio za kuwekewa mikono kila mara. Utazipata hizo baraka kwa namna ya kuambatana. Kwa maana hiyo, kuambatana kuna nguvu zaidi kuliko kuombeana, kuliko kuwekeana mikono kila muda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yule aliyeambatana na mtumishi wa Mungu tayari yaani kuambatana ni kama mtu ameconnect bomba. Ameunganisha bomba tayari, yani kilichoko ndani ya hilo bomba kubwa kinahamia pia upande wake. Ni sawa? Kuna tofauti kubwa mtu kwenda kuchota chota maji bombani na yule ambaye amevuta bomba kabisa nyumbani kwake. Naongea na mtu yule ambaye hajaunganisha bomba kutokea kwenye bomba kubwa, atakuwa na mateso sana, kwa sababu kila muda yamkini anapoenda kuchota ni mbali, kila muda ataenda huko, amebeba labda ndoo moja tu, kwa hiyo amerudi nayo, ameitumia, imeisha, anaenda tena. Lakini aliyeunganisha bomba nyumbani kwake, muda wote anafungua maji hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna nyepesi, najaribu kuzungumza nawe kwa mifano rahisi ili unielewe. Amen. Tunaelewana watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema, baraka nyingi utakazozipata kwa mtumishi wa Mungu ni namna ya kuambatana naye. Ni namna ya kuambatana naye, sio kukuombea ombea kila muda unaombewa ombewa. Ni namna ambavyo umeambatana naye. Sasa tunapozungumzia kuambatana, tunazungumzia masuala ya mioyo. Tupo sawa sawa? Tunazungumzia masuala ya nini? Mioyo yao, mioyo yetu. Anazungumza pale kwenye kitabu cha Amosi, Amosi 3:3. Anasema wataendaje njia moja wasipopatana? Wataendaje njia moja wasipopatana? Sasa anapozungumzia kupatana, azungumzii tu kutembea pamoja kimwili hivi kwamba kwa sababu tu tumeambatana tunaenda wote labda sehemu fulani kimwili, kwamba ndo anamaanisha tumeambatana na mioyo. Maana hapa anapozungumzia hapa kuambatana, maana yake ni mioyo yetu kwanza ipo pamoja kwenye hilo jambo, tumenia mamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani mimi najiona kabisa ndani ya huyo mtu wa Mungu kuna kitu changu, kuna baraka zangu, kuna neema mbalimbali. Tupo sawa sawa? Hata asiponiwekea mkono, ile tu kuambatana naye, kwa sababu moyo wangu umeambatana naye tayari. Hata akiniambia mwanangu ubarikiwe, akisema mwanangu ubarikiwe, mwanangu umeinuka, mwanangu unaenda mbali, tayari kwa sababu ya ule muunganiko, ile namna ya kuambatana, hiyo neema imeniangukia, hizo baraka zimeniangukia, hizo baraka zinanipata. Tupo sawa sawa? Tunaelewana? Sasa mtu ambaye moyo wake haujaambatana na mtumishi wa Mungu, hata ungemwekea mikono ukamwombea Bado ungetumia nguvu kubwa sana huyo mtu kupokea, kwa sababu moyoni hayupo na wewe, moyoni bado ana maswali mengi. Naongea na mtu hivi, umewahi kwenda sehemu unaona na mtumishi wa Mungu ila una maswali mengi juu yake, kwa hiyo hata akikuombea hakuna kitu kina unapata, kwa sababu una maswali. Kwa maana hiyo, kuhusiana tu na mtumishi wa Mungu kukuombea ili upokee pia ni swala la imani, yani unamwamini pia. Kwa nini Biblia inasemaje pale? Anasema muaminini Mungu nanyi mtathibitika. Alafu anazungumzaje tena? Anasema waaminini manabii zake ndivyo mtakavyofanikiwa. Ni andiko gani hilo? Naomba unisaidie hapo. Nisaidie hapo mtumishi wa Bwana. Sikumbuki ni wapi. Ni Mambo ya Nyakati au ni Mambo ya Nyakati sura ya 20. Haya, hebu naenda hapo tukuone kama umepatia. Yes. Twende chap chap kidogo. Mandiri bushakatala magadushu. Rika palaba shotele kusakapa. Umepata hapo? Waaminini. Si hapa kuna wifi watumishi. Hata Google ungepata kuliko kusearch tu hivi kwenye Biblia yako ya simuni. Umepata? Ungesearch hata Google ungepata haraka. Waaminini manabii, muaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika. Ni ngapi hiyo, Pastor? Mbona hujawasha sasa? Kule hawajakusikia. Watajie na kule kwenye mtandao.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20 anasema, wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Ehe. Yes.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema,
Ndio. Yehoshafati akasimama akasema,
nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu.
Nisikieni enyi Yuda na wenyeji wa Yerusalemu.
Mwaminini Bwana Mungu wenu,
Mwaminini Bwana Mungu wenu,
ndivyo mtakavyothibitika.
Ndivyo mtakavyothibitika.
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Waaminini manabii wake, Ndivyo mtakavyofanikiwa. Haya ni mambo mawili muhimu sana. Anaposema muaminini Mungu, maana yake ni jambo la kuokoka. Ni sawa. Kumwamini Mungu leo hii kwenye Agano Jipya ni kumpokea Yesu. Tayari unathibitika, jina lako liliandikwa wapi? Kwenye kitabu cha wapi? Sio cha ukoo, cha uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hey, kuna bibi moja siku moja alikuwa anaongozwa sala ya toba. Sasa mhubiri anamwambia, niandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele, kwenye kikapu cha uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza, ukishaokoka unathibitika mbele za Bwana. Yaani kuthibitika ni kama kuthibitika ni kufanyaje? Yaani umejisajili, umethibitishwa, yaani tayari unajulikana kwamba ni wake. Bado haitoshi tu kufanikiwa kwako, bado kuna mtu utapewa. Amen. Kuna mtumishi wa Mungu utapewa hapa duniani. Naye unapaswa ufanyeje? Hapo tumesoma hapo. Eneo la mtumishi anasema wewe ufanyeje? Waamini? Umwamini huyo mtumishi ndio ufanyeje? Kwa hiyo kuna kuhusu baraka zako au mafanikio yako pia nitakuwa umwamini mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikupe siri ya ajabu. Yaani siku utakapoanza kuniona kana kwamba huyu naye anaweza kuniombea kweli. Yaani ukianza tu vile huyu naye hivi kweli huyu mbona kama tayari kwenye ulimwengu wa roho hakuna kinachokuja kwako kutokea kwa huyo mtumishi wa Mungu. Tuko sawa sawa. Haleluya. Kwani mambo makuu mawili mbinguni wanayatambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinguni wanafanyaje? Wanayatambua. Mbinguni wana swala la wokovu Kumwamini Mungu na pia kufanyaje? Swala la wokovu, alafu kumwamini Mungu unathibitika mbele za Mungu, alafu pia mbingu zinakupa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu zinakupa mtumishi anayefanyaje? Anayekulea. Unakuwa chini ya huyo mtumishi wa Mungu. Sasa kuwa chini ya huyo mtumishi wa Mungu sio shida, lazima pia ndani yako ufanyeje? Umwamini. Amen. Kwa nini? Kwa sababu yuko kwa niaba ya nani? Ya Mungu. Mungu amemweka kwa niaba yake. Moja ya jambo ambalo linatutesa wana wa Mungu wengi ni kwenye hili eneo la kuambatana kati ya wana wa Mungu na watumishi. Yaani hilo ni eneo ambalo sehemu nyingi watu wanapambana nalo sana. Hivi umewahi kujifunza kitu kwamba wanafunzi wa Yesu ni lini ambao kila muda walikuwa wanafanyiwa maombezi? Umewahi kusoma andiko kwamba kila mara Yesu alikuwa anawaombea? Kila muda kwamba wanafanyiwa maombezi. Kilichowafanya wale ndugu wafanikiwe ni ufuasi. Naongea na mtu. Kilichowafanya wale ndugu wafanikiwe ni nini? Ni ufuasi. Sasa kwenye ufuasi kuna kitu kinaitwa maelekezo. Kilichowafanya wanafunzi wa Yesu wafanikiwe ni ufuasi. Anasema nifuate nami nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Sasa kilichowafanya wafanikiwe ni ufuasi, na kwenye ufuasi kuna nini? Kuna maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye ile andiko la Luka 24 mstari wa 49. Luka 24 mstari wa 49 mpaka nafikiri 50 pale. Naomba usome hapo tuende pamoja. Luka 24 mstari wa 49 mpaka 50 hapo. Naomba tusome hapo tuone. Luka mtakatifu. Naomba tusome hapo haraka haraka mtu wa Mungu tuweze kuona kitu kizuri sana hapo.
Kitabu cha Luka sura ya 24 49 mpaka 50 anasema, na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humo mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Ehe. Ehe. Yes. Yes. Hallelujah. Ehe.
Akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki.
Akawabariki. Unaona hapa atoi pepo, anafanyaje? Akawabariki. Halo. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Hawa ndugu Yesu, kumbuka hapa ndo muda wake wa kuondoka, ila anawapa maelekezo kwamba kaeni hapa mpaka ahadi ifanyeje. Kwa hiyo kama hawa ndugu wangeondoka wakaanza mambo yao, kumbuka kwenye ulimwengu wa roho yale maelekezo ya kukaa pale tayari yani mbinguni anajua kabisa pale tunapo, roho wa Mungu anajua kabisa pale nikishuka pale nashukia pale, kwa sababu ndo location. Hawa watu nimepewa maelekezo kwamba wako sehemu fulani. Unaona baraka zinavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama wangejifanya na wao kwamba ni watu wa wana maelekezo yao, sidhani kama wangeweza Roho wa Mungu angeweza wangeweza kukutana na Roho Mtakatifu. Maelekezo ya kwamba kaeni hapa ni kama kitu kidogo, lakini yamebeba nguvu kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa Yesu huyu anayewaelekeza, maana yake ndo huyu aliyewaambia nifuateni, nitawafanya kuwa wavuvi. Tayari kuna hatua fulani wameipata, bado wanahitaji tena kutembea kwenye maelekezo. Katika hatua ile ile walioipata, bado wanahitaji kutembea tena kwenye nini? Kwenye maelekezo, kwenda tena kwenye hatua nyingine ya baraka. Mwambie jirani yako, ukipata kitu fulani ulikotamkiwa na baba yako wa kiroho, ukipata neema fulani, umeanza kuona mwanga, sio kana kwamba umemaliza mchezo, sio kana kwamba ndio imeishia pale. Endelea kutembea kwenye maelekezo, endelea kutii maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kwa hiyo kama hawa ndugu wasingetii maelekezo ya kukaa pale mjini, Mahali walipoelekezwa na Bwana Yesu wangepishana na Roho Mtakatifu. Kumbuka, Roho Mtakatifu ndio msaidizi wao, ndio aliyepaswa kuwasaidia kwenye huduma, kuwawezesha, kuwatia nguvu, kuondoa hofu na mashaka, alafu ndio wamepishana naye. Wamepishana naye, yani wameambiwa wakae mahali, ila wao wakaanzisha ruti zao zingine. Mungu atusaidie sana. Maana yake wamepishana na nini? Na baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tumeona kwamba kwenye ufuasi kunakuwa na maelekezo, na yale maelekezo unapoyatii yanapelekea wewe kukutana na baraka zako, kupata unachotakiwa kupata. Amen. Kwenye ufuasi kuna maelekezo, kwenye kuambatana na mtumishi wa Mungu kuna maelekezo. Yale maelekezo ndiyo yanayopelekea wewe kufanyaje? Kukutana na muujiza wako, kukutana na baraka zako. Amen, amen. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Na Tanzania hii kiukweli kumekuwa na changamoto ya watu kupata hii siri, kwa maana ya watu wengi wanafikiri kwamba ukiwa na mtumishi wa Mungu kwamba kila siku atakuwa anakuombea. Watumishi wa Mungu, hizo ni level ndogo sana, yani ni masuala ya uchanga. Huyu mtu anayeombewa ombewa kila siku ni mchanga. Unapaswa uvuke kwenye hilo eneo, uingie kwenye eneo la uwana. Bwana Yesu asifiwe. Uingie kwenye eneo la nini? Uwana. Kwenye uwana hausemi, hauombi ndipo upewe unachotakiwa kupewa. Tayari wewe ni mrithi. Yaani unaongea tu, ile neema iliyoko juu ya baba yangu wa kiroho iko ndani yangu. Yaani hata kama hujamwambia, si kama unanielewa ninachosema. Haleluya. Ila kama bado ni mchanga, kila muda, baba, nimeenda pale nimekutana na mchawi amenitisha. Katika jina la Yesu, kuanzia leo hawatakukuta tena. Hey. Tukivuka hilo eneo tukaingia eneo la uwana, hatuombeani ombeani. Yaani ni matamko tu wanangu. Sinaona hapa amewabariki. Eh? Ni matamko tu. Papa tayari. Haleluya. Tuko sawa sawa. Ukikuta mahali kila siku au washirika wanaombewaga na huyo baba yao wa kiroho, kuna shida kwenye eneo la kuambatana. Si kama unanielewa. Kuna shida kwenye eneo la kufanyaje? La kuambatana. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kuna shida kwenye eneo la kufanyaje? Watu walioambatana na nilielezea mwanzo kwamba kuambatana like ni yani hivi, yani umejiambatanisha. Sasa kile kilichoko ndani ya huu mwili kinaanza kuhamia upande, si kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mfano kungelikuwa na mrija unaotokea ndani yako na mimi nikawa na labda na mrija nika connect kwenye damu, yaani damu yako ingekuwa inatoka inakuja huku, inatoka inakuja huku. Sasa kama umenielewa. Yes. Yeah, ehe, anasema sana mama mjamzito yule mtoto kwa sababu kitovu chake kimeunganika na mama, kwa hiyo anakula chakula kupitia mama. Unanielewa sasa? Sasa nitakuwa ukue ufikie hivyo viwango. Amen. Utakuwa ukue kiroho ufikie hivyo viwango, inakuwa ni rahisi mno. Nikisema tu kuanzia leo umepata tayari, kwa sababu rohoni uko connected. Amen. Amen. Sasa unakuja kuona makanisani kila siku, yani ni mbilinge za maombezi, watu ni wale wale. Kwa nini? Kwenye eneo la kuambatana kuna gap. Mungu atusaidie sana. Kwenye eneo la kuambatana kuna nini? Kuna gap. Hawa watu ni watu wanaojaribu kupokelea nje, hawajawa ndani, yani hawajawa rohoni. Ni watu wanaojaribu kupata vitu kwa namna ya kimwili, lakini hawataki kuconnect rohoni. Tuko sawa sawa? Na wakati mtumishi wa Mungu kama ni baba yako wa kiroho, maana yake baba wa kiroho kwa maana ya mambo ya kiroho. Kwa hiyo hivi hii safari yetu iko kiroho, yaani vitu vinapaswa vianzie wapi? Rohoni. Amen. Siku tukianza kuangaliana kimwili, mchezo wa kiroho unaisha. Sasa huku kimwili ndo tunaanza, mambo ni mengi sasa, kwa sababu rohoni sasa uko connected. Naongea na mtu wa Mungu mahali hapa. Rohoni kwa sababu huko connected. Sasa huku kimwili mpaka nihamishe rohoni, na wakati wewe hauko rohoni, sio wewe lakini mfano. Haleluya.
Eh? Yaani wewe uko kimwili, mimi nataka nihamishe kiroho, nitamke baraka zije kiroho, ila wewe uko kimwili sasa. Kwa hiyo kule rohoni uko off. Sasa nataka kuachilia baraka, kule rohoni umejifunga, na huo ndo mlango mkubwa kati ya baba wa kiroho na mwana. Ni mambo ya nini? Ya kiroho, yanaanzia rohoni. Mfano, nikikwambia umebarikiwa, hili ni jambo ambalo kimwili halijaonekana bado. Yaani unajua baraka ni jambo la kiroho, ni nguvu ya rohoni. Sasa kwa sababu mtumishi wa Mungu amebeba nguvu ya Mungu, akikwambia umebarikiwa, maana yake ameachilia rohoni, hiyo nguvu imekuja kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimehamisha, kuna miamala ya kiroho inafanyika katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo usipojua huo mchezo wa kiroho, unashangaa kila siku kunakuwa na mavamizi. Sio wewe, lakini ni sawa. Naongea na mtu, ni mfano. Halo. Kwa hiyo kila siku, kwa sababu haujaelewa mchezo wa kiroho, namna ya kuwa connected rohoni, Kila siku kunakuwa na namna ya mashambulizi, kwa sababu hujajua kwamba napaswa, kwa sababu Mungu amesema ni muamini nabii wake. Eh? Moja ya jambo ambalo mimi lilinisaidia, niliwahi kumsikiliza baba yangu akiwa anafundisha kwa habari ya kutokuumwa. Naongea na mtu, kutokuumwa, yani kutokuugua, yani si nisemeje, yani kutokunywa dawa. Nikamsikiliza, baadaye ile imani ikaniingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ghafla ndani yangu nikaona na mimi naweza, hata kama nimeamka asubuhi nasikia si mwili umekaeje kaeje, sinywi dawa kwa sababu nimemsikia baba yangu wa kiroho. Na sikuwahi kumwambia kwamba baba nimekusikiliza leo, kwa hiyo nimeingiwa na hiyo imani, kwa hiyo kuanzia leo nitaanza kuishi kama wewe. Hamna. Mimi nimemsikiliza tu tena mtandaoni. Tayari hicho kitu kikafanyaje? Kikaniingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu niko connected rohoni. Mara kadhaa mimi nimeona baba yangu wa kiroho anakuja rohoni, ananisaidia rohoni. Unanielewa ninachosema? Mara kadhaa nimeona hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara kadhaa nimeona anakuja rohoni, ananisaidia rohoni. Na akinisaidia rohoni tayari napata huo msaada, naendelea na safari. Haya, muulize jirani yako, baba yako wa kiroho amewahi kuja kukusaidia rohoni? Eh? Mara ngapi umewahi kumuona baba yako wa kiroho anaongea na wewe, anakusaidia na wewe, anakufundisha kitu? Kwa sasa ni msafara wa kiroho. Maana yake tuonane rohoni. Wana wa Mungu, niwaambie siri, tukielewa hii namna, mafundisho mengi unajua hatutapambana, kwa sababu rohoni kule tunaweza kuongea rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana tabia ya kumtumia mtumishi wake ambaye wewe unajua unampenda na umempa kipaumbele kwamba yeye ndio baba yako wa kiroho. Yaani Mungu lazima amtumie kukufundisha. Lazima amtumie aje ase. Na Mungu hawezi kuja kwa picha nyingine zaidi ya picha ya baba yako wa kiroho. Yaani Mungu akitaka kuleta message kwako anatumia picha ya baba yako wa kiroho, kama ni kweli ni baba yako wa kiroho. Naongea na mtu. Haleluya. Sasa mimi nimeona mara kadhaa baba yangu wa kiroho anakuja ananisaidia, anazungumza na mimi. Nakumbuka kuna fikiri mwaka jana, mwaka juzi, mwaka jana, yes. Nimeona amekuja hapa kanisani. Hapa kanisani palikuwa na matakataka mengi, yani kuna mauchafu mauchafu mengi. Amekuja hapa akaniambia nimekuja nikusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa anapanga watu namna ya kusafisha. Nakumbuka kipindi hicho tulikuwa tumepita kwenye hali fulani ambayo yani ilihitaji mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa kuna mambo mengi katika ulimwengu wa roho ambayo yalikuwa yani ni kama mashambulizi kwenye huduma. Kwa hiyo baada ya kuwa amewaweka wale watu wakasafisha, baadaye wakapanga vizuri, ile sasa nimwambie baba, sasa nifundishe leo, wewe ndio utafundisha. Akaniambia a, wewe ndio utafundisha, mimi nilikuja tu nipange hivi vitu vikae vizuri. Si kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Eh? Nakumbuka tena kuna wakati fulani niliwahi ona nimeenda naye nyumbani kwetu. Kipindi hicho hata hajawa baba yangu wa kiroho. Yaani sijasubmit kwake. Ila tayari mbingu zilikuwa zinajua. Kimwili ilikuwa sijaenda, lakini kiroho tayari mbingu zilikuwa zinajua. Nimeenda naye kwetu. Sasa tumefika kule kwetu akawa ananisaidia, kuna vitu nilikuwa siwezi.
Nakumbuka kipindi hicho nilimtafuta Messenger, nikawa nimemtumia message, akaniambia wewe unatokea wapi? Nikamwelezea, akaniambia okay sawa. Lakini hata kabla sijafanyaje, sija submit kwake, ila tayari mbingu zilikuwa zinajua kwamba huyu ndio baba yako sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tukielewa hiyo siri ni rahisi sana kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio anayesema kwamba utafanikiwa, mwana wa Mungu, sio ya kuwekeana mpaka wote upara. Ni namna tu ya mahusiano tu kati ya baba yako wa kiroho na wewe. Akikwambia mwanangu uinuke, unainuka. Haleluya. Sasa namna hii inaendana kwenye namna ya utii, kufuata, kutembea kwenye yale maelekezo. Praise the Lord. Haleluya. Tunaelewa elewa haya mambo? Tunaelewa elewa haya mambo? Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kuwa na baba wa kiroho. Kama mbingu zinajua kwamba muamini Mungu hey, utathibitika, waaminini manabii wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo utakavyofanikiwa. Maana yake mbingu zinaelewa kwa habari ya nini? Ya malezi ya kiroho. Amen. Mbingu zinajua kwa habari ya nini? Mimi nikwambie siri. Kuna watu leo wako kwenye madhehebu yao, walishajibatiza hayo madhehebu, yaani mpaka mtu anakuambia ukinichanja hapo utakuta dhehebu fulani. Kiukweli kule waliko hata sio baba zao wa kiroho. Maswala ya ubaba wa kiroho hayahusishi dhehebu. Si kama unanielewa. Haleluya. Yaani mbinguni kama wanaweza kusema kwamba kwenye ile Yeremia 3:15, nami nitawapa wachungaji wanipendezao watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Alafu ghafla wewe umezaliwa umekulia kwenye dini yako ile ile ya zamani. Hivi unataka kuniambia kweli huyo ndio ilikuwa baba yako wa kiroho? Kule ndiko alikokuwa baba yako wa kiroho? Eh? Sasa tunakuja kugundua kwamba kuna watu wamezaliwa tu akakuta mifumo fulani ipo nao wakawa wanafuata, lakini kwenye hili eneo hawajaelewa. Kumbe Mungu ana utaratibu. Ndio maana unaweza ukashangaa wewe ulikuwa sehemu fulani, lakini leo uko hapa. Kwa nini? Maana yake mbingu zilijua kwamba huyu baba yake wa kiroho yuko mahali, na akifika pale atatulia na atachongwa na yeye atakuwa mtumishi wa Mungu. Ila kote ulikopita kule, yani ilikuwa ni nini? Maombezi tu. Naongea na mtu sasa, haukuwahi kujiona kwenye namna ya kuwa nani? Mtumishi wa Mungu. Lakini ulipofika kwa baba yako wa kiroho tayari akaanza kuambia wewe nitakufanya hivi, nitakufanya hivi. Naongea na mtu wa Mungu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Eh? Mtumishi wa Mungu tukisema kote ulikopita kule, yaani haswa nia kubwa ilikuwa sio masuala ya malezi, ila ilikuwa ni kutafuta nini? Vitu vya kimwili. Sasa Mungu anapoweka huu mfumo, anaposema ndivyo utakavyofanikiwa, kufanikiwa ni process, na hiyo process hauwezi ukaiweza siku moja kwamba umeenda leo umepita kanisa wapi kule, kanisa A, kanisa B, kanisa C, kwamba ndio umefanikiwa. Kama mafanikio ni process, maana yake lazima uwe sehemu fulani kwa muda mrefu. Aongea na mtu, mafanikio sio jambo la siku moja, eh? Nikikuuliza hata wewe, tangu umekuwa mtu mzima mpaka leo umeshatosheka kufanikiwa? Yale unayoyaomba umeshayapata? Maana yake kama mafanikio ni process, lazima pale ambapo Mungu amekupa huyo mtumishi wake ukubali sasa kufanyaje? Kutulia pale, ili ukubali kutembea kwenye hizo kanuni, na kadiri unavyotembea kwenye hizo kanuni ndivyo unavyoweza unavyofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mimi kuna watu wanaweza ukakutana naye, unakuja unamuombea kabisa, anafunguliwa, ila unamuona ameondoka. Sasa unajiuliza huyu, yani kufunguliwa ndo amehisi amefanikiwa? Fikiria, kufunguliwa ni kutoa tu, ni sana kufagia nyumba, ndo tunaanza kuweka mapambo. Sasa ameondoka wakati wa kuwekewa nini? Mapambo. Si kama naongea na mtu. Yaani kufunguliwa kulikuwa kuna maroho machafu, mapepo, mizimu. Ile mizimu imetoka. Hilo ni jambo la kwanza. Tayari hiyo mizimu, yani nyumba, si Biblia inasema pepo amtokapo mtu huwa anaenda mahali pasipokuwa na maji, anarudi tena kuangalia nyumba kama imefanyaje, kama iko wazi au kama imepambwa.
Halo, naongea na mtu sasa. Wewe labda umetolewa pepo, alafu ukahisi kwamba baada ya kutolewa pepo ndo umewini. Unapaswa sasa utulie,